Kusudia kuandaa mabanda ya kutengeneza chakula cha Kitanzania au cha utamaduni wa Mwafrika, ambapo kijana huyu ndo atakayekusudiwa kukiendesha kibanda hicho. Lakini hichi kibanda kitakuwa pia ni chanzo cha mapato katika kujikimu kimaisha au kiuchumi kwa kijana huyu. Kwa hiyo atajengewa maarifa, atajengewa mbinu, atapewa mikakati ya kuwa mjasiriamali.
Na masharti ni mepesi sana, hutakiwi kuja na mtaji, hatujali umesoma hujasoma, unajua Kiingereza hujui. Tunachojali sisi ni tabia ya huyu kijana katika mtaa wake, wanamsemaje? Je, ni mtu ambaye anaaminika, mwenye kujibidisha? Aende kwa kiongozi wake, mwenyekiti wa serikali za mitaa, apewe barua, apate na barua nyingine mbili za watu ambao wana makazi ya kudumu, lakini pia kitambulisho au namba za NIDA. Baada ya hapo passport size tatu, na tuambie kwa kuandika tu nusu ukurasa kwa nini apewe zile fursa. Baada ya hapo wataingia kwenye mchakato wa TV show ya mara ya kwanza ya kijasiriamali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.